Ahlan wasalani mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada yetu, hii hapa ni Lokoma TV. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bo Kungu Fulmu Fulmu, roho ya Mungu mpambe wa Yesu Kristo, kipenda niite ndimu ya unga, maana nimechechuka, nimegwaduka hatari. Kama ilivyo ada yetu, hii hapa ni Shombo ya Koko. Tuko hapa tunazungumza yale yote ambayo yamejiri jamani, maana kuna mambo mengine mpaka kuyaongea aibu naona mie. Hey, walimwengu jamani, tusiongelee ugomvi wala tusiingilie ugomvi wa watu ambao wanalala kitanda kimoja. Diva karudiana na mumewe. Sisi walimwengu sasa na vijiba vyetu vya roho tukaona hata ugomvi jamani haujaa hoti leo unavyotakiwa. Watu wamekaa wiki mbili tu wamerudiana, mwisho fanani sura mpaka shepu. Watu mnagombana mnakaa hata miezi 6 mwaka huko, lakini wao mapema sana. Lakini kuna cha kujifunza jamani. Mtu unapokuwa unagombana na mume wako ama mpenzi wako, basi usiseme hadharani, lako rohoni. Kama mlivyokutana mkaanzisha mahusiano yenu, basi kaeni kwa kutulia, ugomvi wenu malizeni kivyenu vyenu, lakini msiwape watu faida. Maana dada alifanya kama vile matangazo ya vifo, huo msiba kila mtu akauhudhurie, waraka huu hapa ulishushwa, nakwambia kama vile kusoma risala huo sio Baba Nyerere. Tililika, mie nimemfanyia hivi, nimemfanyia vile, mwisho siku kanifanyia hivi, kanifanyia vile. Yale maneno alikuwa anayaongea Diva, utasema jamani, huyu hawezi kurudiana naye hata kwa bahati mbaya, labda awe amerogwa. Lakini dunia ina mambo. Kaka Abdurazak hajapoa, kachukua ya kwake yeye, akaenda kuwafuata na waganga wenzie, wakachanganya nyumba zao. Diva huyu hapa, mahaba yanaendelea pale pale alipoishia, mambo moto moto. Mume tunaye jamani, tunatamba naye mjini tena kwa mara nyingine, lakini usio unaongea mpaka unamaliza. Ndio maana ukaambiwa mtu inabidi uwe na staha, uwe na koo, friji ligandishe. Mtu ugomvi kidogo tu, usikute hata ugomvi wenyewe ulikuwa hauna maana ile, mpaka kuja mbele za watu kwanza kuzungumza, kuyasema mimi nilimfanyia hivi, sijui mpaka nilipata ajali nikamwacha yeye atangulie kwanza hospitali, nikakatwa na vyupa, mimi nikaenda baadaye, yote kayaongea. Walimwengu tunajifanya tuna huruma tena jamani. Pole, usimrudie, mbaya kweli, wanaume hawana huruma. Huyo huyo ambaye hana huruma, ye mwenzetu ndo kampenda karudiana naye. Usiongee mara nyingine mpaka ukayamaliza. Unaongea kwa step, yani unaongea kwa utuo. Maneno mengine unayaacha, unayaweka ya akiba, lakini sio kila kitu mama ulizungumza. Aya, kama saizi ushamdhalilisha mumeo, tushajua kama mumeo ana roho mbaya, tushajua kama mumeo ana gubu, tushajua kama mumeo mbinafsi, umerudiana naye, uone tena ushamwekea kila kitu chake wazi. Kwa watu tunaona mshajichoresha tena. Ah, ikarudiana na mumeo, huyo mumewe mbinafsi kweli, mchoyo kweli, inakuwa humwekei mazingira mazuri. Kama mtu ulimpenda alafu mkagombana, basi wewe kaa kwa kutulia, kwa sababu maisha ya ndoa si kila siku mtafurahi. Ipo siku tu mtachachuana vizuri tu, kila mtu atakasirika, huyu ataendea kule, huyu ataendelea, kila mtu ataparanyuka kivyake, lakini mwisho wa siku mshakuwa sawa, kila mtu hasira zimepoa, mnarudi tena. Hata kwenye maisha ya mahusiano ndio hivyo hivyo. Huyu kaamka na kisirani chake, huyu kaamka na kisirani chake, kila mtu siku hiyo mizimu yako imekaa vibaya, basi mambo yote titirigivyogo, lakini mwisho wa siku mnakuja mnaelewana. Aya, kama hivyo ushazungumza kwa watu, umeongea, watu tumeyajua, umemwanika mama juani, kama ndo mchele umeenda kumwaga kwenye kuku, wa kila mtu kautafuna, inakuwa si jambo zuri, halipendezi vile vile. Lakini pia ukiachana na Diva, hey, mambo ni mengi jamani. Kuna picha na video zilikuwa zinamuonyesha Nandy akiwa amevaa cheni imeandikwa Nenga. Jamani wanawake tujifunze, tuache ubaili. Kuna mtu mwingine anakaa kwenye mahusiano, sio mahusiano, tufanye tu mtu umeolewa, kila siku mume wako wewe umemfanya kama chuma ulete, yeye ndo akuletee zawadi. Wewe hata pipi ya kifua na kushinda, hata pipi ya kijiti ya shilingi 100 kusema hii nanunua nampelekea mume wangu, nampa mpenzi wangu, jamani kweli. Lakini Nandy katoa mamilioni kayavaa shingoni, dada anamheshimisha, yani anajivunia kilicho chake. Maana kuna mtu mwingine ameolewa, lakini hata ukimuuliza dada umeolewa? Ah, mimi wewe nini? Sema nimeolewa, mtaje mumeo watu tumjue. Kama ana sura kama vile amekwepa na bomu, huyo ndo mumeo. Kama ana sura imemfuba kama ukuta jiko, huyo ndo mumeo, umemchagua mwenyewe, umempenda mwenyewe. Kwa hiyo usijali ya walimwengu, maana kuna mtu mwingine anaogopa kufanya kitu au kumuonyesha mtu wake kwa sababu eti fulani ataniona hivi. Maana Waswahili tuna tabia yetu. Mtu tu hata uvae jezi yenye jina la mume wako au mpenzi wako uko mgongoni, tunakuona mshamba. Ai, yule naye kujichoresha, kujizibia riziki. Lakini si swala la kujizibia riziki, sio kwamba unajicholesha. Yale ndo mahaba, ule ndo upendo.
Muonyeshe mtu unampenda. Fanya kitu ambacho yeye mwenyewe anakiona, jamani hapa kweli napendwa. Yaani mwenyewe hata kama umpendi kweli, basi fanya hata kumuongopea wanawake jamani. Maana mtu mwingine yupo kwenye mahusiano na mume wake, yani kama vile hayupo. Mwingine yupo kwenye ndoa kama vile hayupo. Yaani hujawahi kumuona anatembea na mmewe, hujawahi kuona kamposti mmewe, hujawahi kuona kitu chochote. Yaani mpaka mtu mwingine unajiuliza, hivi ukweli kaolewa au anatuektia maisha? Maana kuna mtu anaweza akawa rafiki yako, shoga yako kindakindaki, unafahamiana naye hata miaka 5, kujua kama kaolewa bwi hamna. Lakini Nandy yeye kafanya kitu cha kishujaa sana kwa kweli. Mimi mwenyewe tu binafsi siwezi. Yaani wewe tu mkweli, nivae cheni imeandikwa jina la mpenzi wangu, hata liwe na herufi moja tu ile T, hapana, siwezi kujichoresha namna hiyo. Naona kama vile nitajizibia riziki nyingine, niwe tu mkweli. Lakini Nandy jamani, yeye yuko kwenye haba, yuko kwenye huba zito, mahaba moto moto na nenga, mtoto kavaa cheni. Alafu Billnass akasema jamani, dada mzuri huyo. Yaani unaona watu, yani mahusiano yao yanakushawishi mpaka we mwingine uliyekuwa single uwaze sijui na mimi nitafute mpenzi. Maana kuna watu wengine yani ukishaona situations za wengine jinsi zinavyoendelea unajiona kabisa mimi hapa tunaongopeana na huyu mwenzangu hamna chochote. Maana dada wanapendana na nenga, mtu kabisa unavaa cheni pale katumia hela ujue. Mimi na roho yangu ya kipare kwa kweli siwezi, niwe tu mkweli. Kabla sijaendelea mbele nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Lakini kama ilivyo ada yangu huwa nalitwanga, nalichekecha kisha nalipepeta vile vile. Sasa bwana, leo kwenye pepeta ndani ya shombo ya koko nataka nikazungumze na baadhi ya wanaume wenye gubu. Maana tushazoea kila siku wanawake ndo tuna midomo, tushazoea kila siku wanawake ndo waongeaji, tushazoea kila siku wanawake ndo tuna gubu, mpaka tukatungiwa neno kabisa gubu la wifi. Sasa kuna lile gubu la mume. Jamani, mtu unakuwa na mume amekuoa, unakaa ndani, yani kwanza unaangalia muda, anaondoka saa ngapi? Saa 4. Hii saa ngapi? Saa 10 ndo muda wake wa kurudi. Basi wewe unawaza sijui leo atakuja na jipya gani? Yaani mwanaume anaongea kama anatangaza mpira, aache hata yani pointi moja ya neno. Mwanaume kila siku akirudi nongwa mama. Inawezekana wewe asubuhi umeamka umefanya usafi, lakini akisharudi yeye pale kote pachafu. Yaani akisafisha yeye ndo kasafisha. Mwanaume hata ndugu zako akija anaongea. Punguzeni jamani maneno maneno. Hayo mambo tuachieni sisi watoto wa kike. Utakuta mwanaume akisharudi kazini, vipi hapa? Pale kimefanya nini? Mtu anakuachia 1000 anataka akirudi akute kuku. Wewe uliona wapi? Maana kuna wengine mpaka ndoa zinavunjika kwa ajili ya gubu la mume. Wewe umeondoka umeniachia 1000. Unarudi unakuta nimepika dagaa. Unaniuliza, dagaa ametoka wapi? Mimi tena sina kujibu kwa upendo, bwana wa dagaa wametoka baharini, wamevuliwa, walivyotoka baharini wakaenda wakatengenezwa na nikaenda kuwanunua, ndo kama hivi unawala. Hayo ndo majibu gani ya kunijibu? Sasa kumbe ni kujibu nini? Si umeuliza dagaa ametoka wapi? Baharini, wakatengenezwa, mimi nikaenda kuwanunua. Lakini wapi? Maneno yamekuwa mengi. Mtu ukamwambia yeye, mume wangu, nimeona hata kijora kizuri mwenzako nimekipenda, 7,000 tu. Mimi nikununulie kijora, ina maana sijui ni nini. Mwingine anajifanya oh, nimekupenda kama ulivyo. Kuna mtu anapenda kuwa na mtu mwenye mabutu kichwani kila siku kama vile mchawi karaba. Nani asopenda mtu apendeze? Mnapenda wanawake wazuri, lakini kuvigaramia hamwezi. Mtu kila siku ukimwomba hata hela ukasuke inamshindwa. Mwanaume anaongea kitu mama kidogo, ukifanya ndo neno la wiki. Tena usiombe hata umedondosha kikombe, kile kikombe hata ulikinunua wewe mwenyewe na hela yako, lakini yeye gubu, umepasua kikombe, unajua hela zinavyotafutwa, sijui nini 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 nini. Mume ukimwambia shida za ndugu zako, wala usinisumbue, mimi nimeoa mmoja, sijaoa ukoo mzima, yani nimekuoa unanipa na shida za ndugu zako. Sasa kama huyo dada yako anaumwa, mimi nimsaidie nini? Siende hospitali. Hospitali akafanya nini? Nisaidie mwenzako hela. Punguzeni maneno, punguzeni mdomo, maana mume mwanaume mwingine mpaka watoto wanamuogopa. Wanajua hapa baba akirudi hapa hapakaliki. Sometimes mtu unaamua bora hata utembee zako mbele ukashinde kwa mama yako hata wiki nzima, miezi miwili, makusudi tu ukimbie ile kero na ile heka heka la pale nyumbani. Mara kila ukifikiria huyu mwanaume akisharudi hapa nongwa, hapa kaliki, hapa liki, hapa sitiriki. Unaamua ya nini? Virago ule we, mara leo umeumwa kichwa, mara kesho umeumwa pua, mara kesho umeumwa tumbo. Makusudi ili mradi nini? Uondoe lile kashikashi la pale nyumbani. Wanaume jamani, punguzeni mdomo, maana kuna wanaume wengine wanagubu. Wanaume wanaongea waache hata akiba ya maneno. Lakini pia ukiachana na pepeta langu, naamini kabisa pumba zimeenda mahala pake, mchele umeenda mahala pake. Nimelitwanga, Nimelichekecha, nimelipepeta vile vile. Wanaume ambao mnajijua mna midomo, punguzeni hayo mambo, tuachieni sisi watoto wa kike. Mimi hata saizi ukinikuta nagombana na wifi yangu hamna ajabu, si wanawake, lakini utakuta mwanaume anachambana eti na shemeji yake. Yaani wewe shemeji, tangu kuja nyumbani kwangu hapa sinenepi. Shemeji unakula kama una wageni tumboni. Shemeji sijui nini nini. Shemeji anaenda, akirudi amekukuta umekaa. Ah? Kwa umekuja umekaa umerelax mwenyewe. Hata akili ya kusema utafute kazi huna. Nimekuja kutembea sija kutafuta kazi. Punguzeni maneno jamani. Hilo hapo. Na jingine la mwisho kabisa la kumalizia ni kuhusiana na Nay wa Mitego. Jamani, kila siku yeye ni bwana majanga. Yaani kila siku bwana majanga. Mara katoa nyimbo hii kaitwa BASATA. Mara katoa nyimbo hii kaitwa sijui bodi ya muziki. Mara katoa nyimbo hii kagombana sijui na nani. Punguza, tumia hata tafsida. Yaani unapunguza ule ukali wa maneno, sio unaongea kitu yani moja kwa moja ndio madai yako ujumbe ufike. Kama sasa hivi tunajiachia. Alafu Watanzania jinsi tulivyo, hatutaki ngumu kumeza. Tunapenda vitu vile laini. Sasa hizi tunajimbia zetu hani hani hani. Hivyo tunapenda ujinga ujinga fulani hivi ambao hata ukiufanya unaleta mantiki, mtu anasikiza anapenda. Mimi nikwambie tu asante kwa kutazama. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fuli Mfuli Roho ya Mungu, Mpambe wa Yesu Kristo. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.